Nataka kuwakaribisha nyote katika ibada yetu, na najua kwamba neno hili linaenda kubadilisha maisha yako na litaenda kukubariki katika jina la Yesu. Najua ibada hii yetu ya Kiswahili, Bwana anaenda kunena nasi na njia kuu, na mahali ambapo upo pale nyumbani, nataka uchukue Biblia yako na uchukue kitabu chako na kalamu yako, tuweze kusemezana naye Mungu, na najua Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Na asubuhi ya leo, madhuhuri ya leo, nataka kuleta neno ya kwamba blessing the Lord at all times, kumbariki Baba ama Mungu wakati wote, kumbariki Mungu wakati wote. Na hilo neno letu tutatoa kutoka katika kitabu cha Zaburi, Psalms 103, Zaburi 103 kuanzia hapo 1 mpaka 5. Biblia inatuambia kwamba e nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aishibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa neno lako Bwana asubuhi ya leo, na najua kwamba hili neno linaleta mabadiliko katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaposhiriki neno lako Jehova, ninakushukuru ya kwamba Mungu wetu, hili neno ni hai, neno lina nguvu, neno ambalo linaleta uponyaji, neno ambalo linaleta mabadiliko katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana nakushukuru kwa kunipa neema Bwana ya kunena neno lako. Uinuliwe Bwana, ukaabudiwa Mfalme. Asante Baba kwa watazamaji wetu mahali popote walipo, ninawabariki katika jina la Yesu. Natangaza ni wabarikiwa wako. Yewe ni Mungu mwenye habadiliki, na wewe ni Mungu Baba mwenye uweza wote. Na kushukuru nasema ni asante. Uinuliwe Bwana, ukaabudiwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amina. Kwa hivyo nataka kunena ya kwamba kumshukuru Bwana kila wakati, na hili neno linatutia nguvu, na tunajua ya kwamba Daudi alikuwa na lile neno ndani yake, na akatazama katika maisha yake, akanenea moyo wake yale makuu ambayo Bwana alikuwa amemtendea. Na hapo ndio Daudi anaanza na kusema ya kwamba akaanza kunenea nafsi yake iweze kumuhimidi Bwana, akasema ya kwamba vyovyote vilivyo ndani yangu, vyovyote vilivyo ndani yake, akajua siri ya kumuhimidi Bwana. Na hapo tunajua ya kwamba Mungu ametuumba sisi zote, amekuumba wewe, ameniumba mimi, tuweze kumuhimidi yeye, tuweze kumuinua yeye. Na wakati tunamuinua, tunafurahia ule ushirika wetu na Mungu. Na Mungu wetu akiwa mbinguni, anapoona vile mioyo yetu imeinua, tumeinua mioyo yetu kwake na tunafurahia wema wake, Mungu wetu tunatangaza kwamba asubuhi ya leo anastahili kuhimidiwa. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anastahili kuhimidiwa na anastahili kuinuliwa, kwa sababu hivyo ndivyo alituumba tuweze kumuinua, alituumba tuweze kumsifu. Alikuumba akiwa na mpango juu ya maisha yako. Na hapo ndio Daudi akajua siri ya kwamba lazima tuchukue wakati wa kumuhimidi Bwana, lazima tuchukue wakati ndani yetu na mioyo yetu yote, ndani ya kilindini cha moyo wako, wakati unapomuinua Bwana ama wakati unapomuhimidi Bwana, lazima uitoke kutoka kwa kilindini cha moyo wako. Na hapo ndio tunaona Daudi alikuwa amejawa yani na utele wa kumwabudu Bwana na kumuinua Bwana. Na hapo akanenea nafsi yake akasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyovyote vilivyomo ndani yangu lihimidi jina lake takatifu. Jina la Bwana ni takatifu. Na hapo Amekusamehe maovu yako yote. Bwana amekusamehe maovu yako yote. Mungu wetu ametupa kipawa, kipawa cha wokovu. Na katika kipawa cha wokovu hivi tunaona kitu cha muhimu sana, ametuonyesha upendo wake kupitia mwana wake Yesu Kristo. Ametupatia kipawa cha wokovu. Na hata asubuhi ya leo mahali ulipo, jua ya kwamba unapojua siri ya kuinua moyo wako na kumtukuza Bwana, kuna kipawa cha wokovu ambayo Bwana ametukabidhia. Na hiki kipawa tunajua ya kwamba huu wokovu tutaweza kuishi na yeye milele na milele. Kwa hivyo asubuhi ya leo nakutangazia, ni vizuri, ni vyema kama wewe utajuana na Yesu Kristo, ujue ya kwamba kuna wokovu kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na neno linazidi kututia nguvu ya kwamba nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote, usizisahau faida fadhili zake Bwana. Kuna mambo makubwa ambayo Bwana amekutendea katika maisha yako, na una sababu ya kulihimidi jina lake. Una sababu, usisahau yale Bwana ambayo amekutendea. Bwana anatuambia kwamba akuponya magonjwa yako yote. Bwana amekuponya magonjwa yako yote. Bwana amekusamehe. Mahali ambapo upo pale kitandani, maybe wewe ni mgonjwa katika mwili wako, nataka kukutangazia kwamba Bwana amekuponya magonjwa yako yote. Sema amina. Na sasa hivi nataka kuachilia uponyaji katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana amekuponya magonjwa yako yote. Uko na furaha ya kuambia moyo wako lazima ulihimidi jina lake Bwana. Na vile Bwana anatuambia kwamba aukomboa uhai wako na kaburi. Bwana anaukomboa uhai wako na kaburi. Kuna wengi ambao wamelala kaburini. Kuna wengi ambao wako katika mochari asubuhi ya leo, na Bwana anatuambia kwamba ametukomboa uhai wako na kaburi. Bwana ametuweka uhai, ni kwa neema, ni kwa neema yake tu ambayo Bwana ametuweka hai. Na asubuhi ya leo nakuja kukutangazia kwamba Bwana ameukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Praise the name of the Lord. Amekutia taji ya fadhili na rehema katika maisha yako. Kwa hiyo una jambo la kuongelesha moyo wako kama Daudi ya kwamba Bwana ameniokoa na kaburi. Kuna ajali nyingi sana hapa duniani na Bwana amekuokoa. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa duniani, lakini Bwana amekuokoa, amekuokoa na hiyo kaburi. Saa hizi ungekuwa kaburini, lakini Bwana amekuweka hai. Una sababu ya kuongelesha moyo wako. Speak to your soul, unaongelesha moyo wako na ulihimili jina lake Bwana. Praise the name of the Lord. Anatuambia kwamba amekutia taji ya fadhili na rehema. Ametutia taji, ametuweka taji. Tuna taji na Bwana wetu ni mwaminifu, na fadhili na rehema vimetujaa. Ameweka rehema ndani yetu, tuko katika rehema yake Bwana. Ametuweka fadhili na rehema. Kwa hivyo anatuambia kwamba tuendelee kumhimidi huyu Bwana kwa sababu anatuwazia mawazo mazuri, hata pale nyumbani, hata katika lile janga ambalo uko ndani yako asubuhi ya leo. Bwana kuna mawazo mazuri ndani yako. Amekutoa, amekutia taji ya fadhili na rehema katika maisha yako. Hata katika janga lile amekutia fadhili na rehema ziko juu ya maisha yako. Kwa hivyo una sababu ya kumtukuza huyu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inazidi kutuambia kwamba tunaponenea mioyo yetu, anatuambia aishibisha mema uzee wako, anaishibisha wema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunapojua yale ambayo Bwana anatuwazia, tunapojua siri yake Bwana, na tunaona Bwana ametuficha kutoka na mabaya yote. Tunapoona Daudi yale ambayo yote alipitia, alipitia mambo magumu, alipitia wakati alikuwa pale analisha kondoo za baba yake. Tunaona ya kwamba Bwana alimtoa katika janga la simba na a lion and a bear, na Bwana akamtoa mahali pale, akampreserve, akamficha, na tunaona Daudi akatokezea akiwa na ujasiri. Pia tunaona ya kwamba wakati Daudi alikutana hili jitu ni Goliathi katika Bwana akamsaidia akaweza kusimama na kupigana na lile jitu, na hapo akaona mambo mengi Bwana anamuondoa katika yale mabaya ambayo alikuwa ametegewa na yule mwovu shetani, na tunajua ya kwamba akatoka na ushindi. Na tunaona ya kwamba unapojua siri ya kuweza kujua Mungu wako na kuweza kunenea moyo wako, utakuwa na sababu ya kurudisha shukrani mbele zake Bwana. Na hapo mstari wa 5 tumesoma na tunaona ya kwamba aushibisha mema uzee wako, na tunaona kwamba anasatisfy, anaweka mema, anaweka mdomo wako katika uzee wako. Anatuambia kwamba aushibisha mema uzee wako. Yeye ni Mungu mwaminifu, anatushibisha, anatupatia chakula. Na najua wengine wamekula wameshiba, na wengine hawana hata chakula, lakini Bwana amekupatia ile chakula, amekushibisha, amekushibisha. Na anatuambia kwamba moyo wako ataufanya kuwa mpya, atakufanya kuwa mpya, uzee wako ataufanya kuwa upya, atarejesha uzee wako kuwa upya kama tai. Bwana asifiwe sana. Na tunaona tai ni ndege ambaye wakati anataka kuwa upya anaendaga kwa mlima. Anapoenda kwa mlima ambapo kuko na mawe, katika biki yake anakwaruza katika ile rock ama ile rock, anajitingiza mahali pale, katika mabawa zake anajitingiza mahali pale mpaka yote ile nzee inatoka, inaanza kukua. Na najua kwamba sio rahisi, sio rahisi, inapitia katika uchungu, lakini wakati inatoka mahali pale inakuwa ni kitu kipya na kinaweza kupaa zaidi na zaidi. Na tunaona tai ni ndege wa ajabu sana, inapaa wakati kuna storm, wakati kuna storm ndio inazidi kupaa zaidi na zaidi na zaidi. Nami asubuhi ya leo nakuja kukuhakikishia kwamba Bwana anatunenea na anatuambia kwamba atafanya upya uzee wetu, tutakuwa wapya kama tai. Hata majaribu yakija, hata ngome gani zije, tutazidi kupaa zaidi na zaidi. Sisi sio wa kushindwa, bali tunasimama tukitazamia Mungu wetu anaenda kutupigania. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima tutapaa kama tai. Na tunaona ya kwamba siri nyingine ya tai, tai haiendani na birds zingine ama ndege zingine. Tai inakuwa tu ni ile tu group yake ya tai, na inasonga haya na hai mix na zingine, ni very special ndege. Na tunaona ya kwamba tai inapaa zaidi na zaidi, na inaonaga mbali sana, inaonaga adui yake akiwa mbali sana. Na tunaona tai pia hakulagi kitu ambacho kimekufa, kinakulaga nyama ambayo ni fresh. Praise the name of the Lord. Na Bwana anatuhakikishia hata atarenew, atafanya upya uzee wetu kama tai. Bwana atatupeleka zaidi na zaidi. Bwana atatushindania. Kwa hivyo nataka kukuhakikishia kwamba may you overcome kila janga ama kila storm ambayo iko katika maisha yako. Natangaza ya kwamba utapaa zaidi na utaovercome katika jina la Yesu Kristo. Katika hali ile nyingine yote ile, natangaza ya kwamba utainuka zaidi na zaidi kama tai, na nakwambia ya kwamba katika ile hali utatokezea ukiwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Na najua kwamba wakati janga limekuwa kubwa ama wakati uko katika hali ambayo imekusonga zaidi, huo ndio wakati wa kunenea moyo wako kama Daudi, na huo ndio wakati wako wa kujua ya kwamba unenee moyo wako umuhimidi jina lake Bwana. Na hapo ndio tunaona ya kwamba the more the storm, ama vile ambavyo unapita katika ile hali, the more utapanda juu na zaidi na zaidi, na hapo ndipo utakaye tangaza katika kinywa chako ya kwamba Mungu wangu ako upande wangu. Na naomba ya kwamba asubuhi ya leo may Jehova ama Mungu wetu azidi kuweka upya maisha yako, azidi kuweka upya afya yako, azidi kuweka upya chochote, biashara yako, jamii yako. Natangaza utaendeleza hata hiyo Haitakufa. Bwana anaenda kurenew ama kuweka upya hata biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ninatangaza asubuhi ya leo, hebu Bwana akakutembelea. May God appear, may God visitation, may God appear in your life, may God appear. Mungu akadhihirika katika maisha yako. Mungu akutembelee katika ile hali katika jina la Yesu. Natangaza Bwana akakutembelea. Natangaza moyo wako ukaweza kulihimidi jina lake Bwana. Natangaza mahali ambapo upo pata pale nyumbani, uweze ukatangazia moyo wako ulihimidi jina lake Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na najua unaponena moyo wako haijalishi. Daudi alipitia mambo mengi. Tunaona Daudi akitafutwa na mfalme Sauli, alikuwa anataka kuuawa, lakini tunaona ya kwamba Daudi alijitia nguvu na akajua ya kwamba Bwana ananiondoa katika hali hii. Tukaona Bwana akatumia kijana wake Jonathan akaweza kumwambia yoyote ambayo baba yake anayoyawaza. Na asubuhi ya leo nataka kutangazia, wakati Daudi aliangalia mambo yale yote, akaona mambo makubwa Baba amemtendea, akaona ni vizuri tu kulihimidi jina lake Bwana. Na ndiposa kila wakati unapokaa, kila wakati unapofikiria, hata kuwa hai, hata kupata chochote ambacho Bwana amekukabidhia, hata mahali umetoka, ukiangalia maisha yako mahali umetoka, mahali ambapo umefika, una sababu ya kulihimidi jina lake Bwana. Bwana asifiwe sana. Na ndio Daudi akasema ametenda maajabu. Na huu wimbo huo unafurahia maisha moyo wangu sana. Kwa hiyo Bwana ametenda maajabu katika mambo ya maisha yako. Na napoimba huo wimbo, huo unatia moyo maisha yangu na kuona ambapo mahali Bwana amenitoa. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu mengi katika maisha yetu. Ametenda maajabu katika maisha yako, ametenda maajabu. Una sababu la kulihimidi jina lake Bwana. Amekutendea mambo makubwa. Hata asubuhi ya leo wengine wako mahospitalini, wewe uko hai, hakuna mahali ambapo unasikia uchungu. Yale ni maajabu yake Bwana. Pia tunatangaza hata wale wagonjwa mahospitalini ambao wako manyumbani, tunawatangazia ya kwamba Yehova bado anatenda maajabu na kuna nguvu na uweza wa kukuponya mahali ambapo ulipo katika jina la Yesu. Amini tu na uchukue hili neno, ataendelea kukutendea maajabu katika maisha yako, na maisha yako kama vile sema haitakuwa vile ilivyo tena, kwa sababu utaanza kuona uaminifu wa Bwana katika maisha yako. Kwa hivyo nataka kukuhakikishia kwamba unapolihimidi jina lake Bwana na kujua Bwana kila wakati na kumbariki kila wakati na kutangaza wema wake kila wakati, maisha yako lazima itabadilika. Amekupatia wimbo mpya katika mdomo wako, ndiposa amesatisfy mdomo wako na mambo mazuri, ndio uweze kunena ukuu wake Bwana katika maisha yako. Kwa hivyo pale ambapo uko nyumbani, nataka tuombe ombi la makubaliano, na najua Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ni asante Baba kwa neno lako. Jehova Mungu, ambapo nimefikia watu wako na hili neno Baba, tukushukuru kila wakati, mfalme mwema. Hata wakati huu Baba tunasema wewe ni Mungu, na tunakushukuru Baba kwa matendo yako. Umetenda mambo makubwa katika maisha yetu, mambo makuu Jehova katika maisha yetu, hata hatuwezi elezea.
Bwana, tunaongelesha mioyo yetu kama Daudi na tunasema Baba, tunalihimidi jina lako kwa ukuu wako ndani ya maisha yetu. Jehova Bwana, umetuahidi ya kwamba we are going to renew our strength like an eagle, my Father. Uzee wetu Bwana unaubadilisha Baba, unatufanya ujana kama tai. Na sasa hivi Baba, natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Baba unafanya jambo jipya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukatembelea watu wote Mfalme, wote wako na mahitaji tofauti tofauti, Bwana ukawatembelee, wakawa na wimbo mpya Baba wa kulihimidi jina lako. Wewe ni Mungu Baba na hatuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu Baba na heshima katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe na kuamini, sema amina. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Tukutane siku ya Jumapili masaa kama haya, na Bwana atakutendea mema. Amen.